Mimi ni gaidi, sasa nikijificha na kujaga huku.
Yaani umenileta kwa maficho yako?
Si ndio? Sasa ningekupeleka wapi kwingine?
Alafu sasa nani alinibadilisha nguo?
Nibadilisha nguo zote tatu. Kwanza baka waruwaru.
Ukatoa waruwaru yangu ukaniona nikiwa uchi, ukanibadilisha nguo.
Sasa ungekaa hivyo kuwa mchafu na nimekuosha. Mbona ulizi nani alikuosha? Nilikuosha vizuri nikakubadilisha nguo.
Kai, ukaniosha ukatoa mpaka chupi yangu ukatoa.
Baka sodolia. Baka nikaona venye nyonyo zimekaa standing. Niliona kila kitu.
Kai, nyonyo zangu ukaona.
Acha nyonyo. Sasa unajua mimi nilikubadilisha kila kitu. Nguo hizi zote ni mimi nimekuvalisha. So wacha kushinda ukistuka.
Yaani ukaona kila kitu.
Eh.
Ukaniona nikiwa uchi.
Mm.
Uliona nini ingine?
Kila kitu. Mpaka mkonyonyo.
Ukaona mkonyonyo yangu.
Mm.
Ilikuwa inakaaje?
Round round.
Mkonyonyo na saidongi.
Eh. Mm. Ilikuwa soft soft hivi. Na enyewe ilikuwa umeinyuma mafuta. Ikabidi nikupake mafuta vizuri kwa masaidongi vizuri, nikakupaka mafuta vizuri sana. Naona ulikuwa huja brush, nikakubrush vizuri, kengine kakatalia kwa ulimi, nikachukua kaulimi kangu nikatoa.
Kai, yani ukaona sehemu nyeti zangu.
Si ndio? Kwani kama baya baya, kwani ni nini? Sikuwa baya.
Yaani uliona kila kitu.
Nilikuosha na nikakuvalisha nguo zingine. Naona? Hauzi ugonome.
Kwada wewe.
Akachukua simu ya jamaa wetu. Ile manze hata hajui yako sehemu gani ya ulimwengu. Hajui kwenye aliko. Sasa manze alikuja kutafuta nafasi apigie nyanyake simu. Mwanzo yeye hajai kuwa ako mbali na nyanyake muda mrefu namna hiyo. Kwa hivyo alikuja na huku ndani basi akatafuta internet. Na wanahabari wamekuja kutafuta nyanyake, manze anamuuliza namna gani? Hebu ngojeni. Mimi naamini mtu akipata bwana amepata bwana. Hata kama ni bwana ambaye ako na munya gani. Hey, shosh. Shosh. Ndiye haya matoto yangu. Matoto yangu iko salama wasalamini. Washeni kuja kunishubura. Munanishubura kwa nini? Mimi ni shosho na sitaki kushuburu. Matoto yangu iko pahali mashuli mashuli. Sitaki kushuburu. Msinisumbue. Lakini sasa Manza alifanya makosa wakati ambapo alipiga simu. Mwanzo wakati Manza alipiga simu hapa basi wanapolisi kama vile akina Zoro wa Karwa walijua pale ambapo jamaa wetu amejificha. Shasha makosa. Zoro wa Karwa wameshajua pale ambapo jamaa wetu amejificha, na kwa hivyo kujua pale jamaa wetu amejificha, wakaanza safari moja kwa moja kuingia pale jamaa wetu alipo. Lakini Manza ameboeka. Juu anashindwa wako wapi? Manza anashindwa sana hapa basi, kwani yako wapi? Lakini aliambiwa usijali, wewe kuja kula msosi.
Come on.
Manza anaulizwa unasturiwa na nini? Eh? Msosi iko hapa, kila kitu iko chonjo. Lakini ilifika pahali Manza akamtazama jamaa yetu akamuuliza, who are you? Wewe ni nani? Juu vitendo zako wewe ni gaidi hatari kubwa. Jamaa akamwambia, I am a thief. A very very dangerous thief. Na mbona moyo wangu unakupenda? Akaambiwa mapenzi haichagui mwizi, mapenzi haichagui ni nani. Mimi ni mwizi hatari na niliweza kuiba hiyo diamond kule upande wa London. Mwenza akamuuliza, how comes London of all the people, of all the press, kuna SIS, kuna special forces, kuna military, kuna marine.